Local content, tuna mambo mengi hapo ya kuyatizama. Kulaba aliuliza how local is local. Nafikiri hoja ya msingi sana ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwenye EACOP ni utayari wetu, our industrial base, local capacity, uwezo wa ndani. It is the local capacity that drives you to local content. Kwa mfano, Saudi Arabia ni nchi ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye uzalishaji wa mafuta duniani. Globally, it's among the top 3 major oil producers in the world. But watu ambao wameajiriwa kwenye sekta ya mafuta Saudi Arabia is less than 1% of the population. Ni chini ya 1% ya wananchi wote wa Saudia ndo wameajiriwa kwenye sekta ya mafuta ya Saudia. Kwa if you speak of local content kwenye lugha ya ajira utaona ni ngumu, it could be a bit difficult to impact the rest of the economy. Kwa mfano, tumeambiwa hapa na EACOP kwamba during construction watu karibu 6,000 wanaajiriwa, na construction ndio phase inayoajiri watu wengi zaidi. Sasa watu 6,000 kwenye population ratio ya watu milioni 68 ya sasa hivi ya Tanzania ni asilimia 0.008 ya watu wote. Na hao ndo watakuwa wameajiriwa kwa wingi kile kipindi ambacho kuna ajira nyingi kwenye mradi. Kwa hiyo inatufundisha kwamba tunapojadili local content kupitia mradi wa EACOP, inaweza ikawa ni kioo cha kutizama kwamba faida za kiuchumi kutoka kwenye mradi huu sio ajira. Kwa sababu nature ya industry ya petroli sio uchimbaji mdogo wa dhahabu ambao kila mtu anaweza kachimba. Hii ni industry ambayo ni very sophisticated, teknolojia ni kubwa, mitambo inafanya kazi kwa wingi, watu ni wachache. So how do you integrate that iweze kunufaisha uchumi wako? Ni swala la msingi sana. Lakini pia kwenye mapato ambayo yanatokana na mradi wa EACOP, watatuambia ni barrels, ni dola ngapi zinalipwa kwa barrels kwa kila pipa moja la mafuta ambayo tunatembea kwenye ile bomba, ni shilingi ngapi tunapata, watatuambia, lakini nafikiri dola kadhaa. Sasa kwenye zile dola kadhaa ambazo tunazipata, tuna sheria inaitwa Oil and Gas Revenue Management Act ambayo inasema kwamba kwenye kila mapato ya mafuta kiasi fulani cha fedha kitahifadhiwa kwenye huo mfuko. In every single cent you earn from petroleum revenue, a given amount of money is deposited kwenye benki kuu. Na hiyo fedha it won't be used, haitotumika until imefikia usawa fulani wa asilimia za GDP. Kwa hiyo itachukua miaka mingi tokea umeanza kuzihifadhi hela ambazo unakata kwenye EACOP unaingiza kwenye ule mfuko, ambazo hata watoto watakaozaliwa miaka 50 inayokuja watazikuta na watanufaika nazo. Lakini sisi Tanzania hatuchimbi mafuta. EACOP sisi ni njia. Mafuta kutoka Uganda yanaenda duniani. Kwa hiyo we have resources other than mafuta. For instance, minerals. We have minerals ambayo ni sekta hii ya uziduaji. Mapato ya kwenye madini tunayahifadhi pia kwenye mfuko wake ili watu ambao watakuja miaka 50 inayokuja waweze kunufaika nayo. Intergenerational equity, manufaa ya kizazi hadi kizazi, ni urithi wa baadaye. Hilo nimelitoa kama challenge kwamba tunaweza tukatumia huu mfano wa EACOP ku strengthen maeneo mengineyo. Bila kupoteza muda pia nigusie swala la resettlement, relocation nimelizungumzia mwanzoni. Ningependa nigusie kwenye eneo la environment. Wamezungumza hapa watu wa EACOP, wametoa mifano ya EIA na independent studies zingine. My worry ni kwamba uzoefu wa nchi yetu kwenye eneo la mazingira, tumekuwa na mradi wa Tazama kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Ni bomba kama bomba la EACOP. Tofauti ni kwamba lile ni refu zaidi, kilomita 1710 nafikiri, EACOP 1400 bana kitu. Kwa hiyo ni refu zaidi, lakini teknolojia ya Tazama ni ya kizamani kidogo. Tazama ni gravity. Mnakumbuka kwenye physics unaweka tu hivi unatafuta mteremko. Kwa hiyo itaenda yenyewe mpaka inafika Zambia. Lakini EACOP ni teknolojia kubwa, electronically heated, inapashwa na moto ili mafuta yaendelee kwenda. Sasa environmentally, challenge za mafuta ambayo unayasafirisha kwenye bomba la Tazama ni tofauti na ambazo unabeba kwenye EACOP. Tazama inapitisha refined oil kama sikosei, mafuta ambayo yameshachakatwa. EACOP inapitisha crude oil which is way thicker. So in case of environmental challenges, EACOP ina pass through Lake Victoria Basin for like 500 kilometers. In case of environmental challenges, in case of incidents that happened in Niger Delta, ambazo zimekuwa zikitajwa kama mifano kwa miaka mingi, taasisi kama EWURA kwa mfano, ambao ndio wanafanya midstream petroleum, wana regulate midstream kwenye usafirishaji, Ukisoma sheria ya petroli utagundua kwamba EWURA ambao ndio wataalamu wa petroli hawana mandate kubwa ya kudili na mazingira kwenye sekta ya petroli kama ambavyo mandate hiyo ipo kwenye taasisi kama NEMC. So they are just advisors. Lakini pia in case the people are affected, unapofanya hizi environmental studies una foresee mambo kama haya. Is there a room for restoration order to restore the people in the environment, or there could be just fines, ukapiga faini? Kwa mfano, nimezungumza kilomita 500 within Lake Victoria Basin. If something happens to damage the environment within the basin, you speak of 200 million people who could be affected. Sasa restoration mechanism, uzoefu wetu ukoje? Tunajiandaa vipi? Kwa sababu hii ni tofauti na bomba la Tazama, halikupita kwenye mabesini makubwa kama Lake Victoria. That's a food for thought. Lakini pia EACOP wametuonyesha kwamba wamefanya EIA, strategic impact assessment and environmental and social impact assessment. Hii assessment licha kwamba imefanyika, sidhani kama ni part ya sheria zetu. So inatupa tena lesson kwamba as we move along to strengthen our legal framework, maybe we can borrow the experience of EACOP to ensure that environmental social impact assessment, which has a huge dimension of socioeconomic impacts, unlike EIA ambayo ni purely biophysical, inakuwa part ya framework ya Tanzania. Jamani, mnanipata? Naeleweka? I'm afraid sije kama mwalimu, eh? Lakini pia kwenye eneo la na vitu viwili vya kumalizia, kwenye ushiriki wa serikali, ukitazama shareholding framework ya EACOP, 62% ni Total, 15% ni Uganda National Oil Company, 15 ni TPDC, 8% ni China National Offshore Oil Company, sio? Sasa the question is, duniani kwa wenzetu ambako walifanikiwa na mambo haya ni mashirika ya umma yalikuwa yanafanya vizuri. Tumetembea sisi tunajua vile vituo vya BP, British Petroleum ni mashirika ya umma kama ambavyo TPDC ni shirika la umma. Na hata hiyo China nini nao ni shirika la umma. Sasa participation ya mashirika ya umma Tanzania kama TPDC kwenye mradi huu, baada ya miaka 10, 20, 30, TPDC inaweza ikasimama peke yake ikafanya mradi kama huu, taking these lessons, sababu ndio lengo la hizi partnership. Hii ni nje ya masuala ya share na gawio. Kwa hiyo TPDC wako mstari wa mbele. Sheria inasema kwamba kwenye kila mradi ambao unakuja watakuwa part, imeweka threshold ya hisa ambazo lazima wazimiliki. Tunaweza tukajiuliza kwenye sekta zingine, let's say kwenye mining sector, we have STAMICO, State Mining Corporation. Lakini kwa practice na sheria zetu, STAMICO hawamiliki hisa kwenye miradi mikubwa ya madini ambayo ipo nchini. Na hata zile hisa za serikali, zile free carried interest 16% ziko na ofisi ya msajili wa hazina, sio? Registrar of the Treasury. So maybe tukitumia approach hii ya EACOP, we can have a state mining company in mega mining investment kwenye hizi zama za critical minerals na vitu vingine, ku take that experience and lesson from makampuni makubwa yaliyoendelea duniani kuleta huu utaalamu Tanzania. Na kwa kumalizia, nizungumzie eneo la security. Tuna hizi kanuni za security, voluntary security principles ambazo zina govern masuala ya ulinzi na usalama, ili kwenye shughuli kama za EACOP, kwenye ulinzi wa miundombinu na rasilimali hizi, kuna kwa na confrontation. Tuliona kule hata kwenye bomba la Tazama kuna matukio ya watu kujaribu kubomoa bomba, kuvunja hiyo waibe mafuta. So inaweza katokea pia hata kwenye EACOP. Sio kitu kigeni, kinaweza katokea. Na matukio mengine yote ambayo yanahusisha incidents za kiusalama, EACOP wanajicommit kwamba wana uphold hizo voluntary principles on security and human rights. But ni kwa kiasi gani tunazifanya hizi principle kuwa sehemu ya domestic legal framework ya nchi yetu ili zika apply maeneo mengine beyond EACOP? Kwa mfano, makampuni binafsi ya ulinzi yanapofanya kazi yako mengi siku hizi kwenye uwekezaji mwingi pana makampuni binafsi ya ulinzi, but as a country we don't have a private security act to regulate the work of private security companies. So you could find out they are being regulated as a portal under the police force, but we could enhance this na kuhakikisha kwamba hizi principles zinakuwa upheld throughout the industry kwenye uwekezaji wote ili kulinda usalama. Kwa hiyo that was my reflection, nikiangazia kwamba tunachukuaje lessons za EACOP kuboresha mifumo yetu ya kisheria na kisera ili miradi mingine yote tunufaike.